Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, tazamaji na wafuatiliaji bora kabisa wa Nadua Online TV, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, tuende kujifundisha miujiza ama siri al-adhim fi surati Kauthar. Surati Kauthar ni sura ambayo yenye miujiza mingi sana. Kipindi kuna mwanachuoni mmoja nilishakaa naye, aliniambia ukisoma hii sura unaona ni ndogo sana. Mfano, inna atainaka al-kauthar, hakika wewe Muhammadi tumekupa kheri nyingi sana. Faswali rabbika wanhar, basi swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wako kisha uchinje. Inna shani haka huwa al-habtar. Yeye akaniambia na tafsiri yake, mtu mwenye kupuuzi Muhammad ama mwenye kupuuza kilichoshukua kwa Muhammad, basi mtu huyo yeye ndo amepata hasara ama yupo kwenye mtihani. Lakini akanasema yeye huyo shehe anasema kipindi zamani watu walikuwa wana kheri nyingi sana. Unakuta mtu anaweza akalima shamba labda eka moja akapata mazao wakala miaka mwaka kabisa, yani mpaka mwaka mwingine. Anasomea hiyo story. Lakini cha ajabu sasa hivi watu wanalima mpaka eka 10, chakula anachokipata mwenyewe tu hakimtoshi. Akasema sura hii Kauthar ilivyokuwa imeshuka, basi wanawachuoni ama watu walijua kabisa Muhammad kapewa kheri nyingi sana na umma wake, lakini sisi tuliopewa hizo kheri yenyewe na huu umma wenyewe wengi wetu hatujitambui. Ndio maana inna shani haka huwa alhabtar. Kwa sababu gani? Ina maana mwenye kupuuza kilichoshuka kwa Muhammadi, basi mtu huyo atakuwa anapata tatizo ama anapata shida. Lakini faswali lirabbika wanhar, ila swali kwa Mwenyezi Mungu wako na uchinje. Wengi imeshuka hii aya kwa sababu ya kuchinja kipindi cha mwezi wa mfungo tatu ile Adha. Lakini kule kuswali ni jambo la sheria ama faradhi kwa kila Muislamu. Sawa, ya ayyuhalladhina amanu. Sawa, Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukati wala tamutuna ila wa antum muslimun. Ufe katika hali ya misingi ya Kiislamu. Ina maana kutapotokea aya mfano kama hivyo, wama umiru illa li'abudullah mukhlisina lahuddin hunafa yukimu salata wa yutu zakat na vitu vingine kama hivyo. Nasema kuswali hiki ni jambo la ni lazima, lakini vile vile ile wanhari ile ni sadaka. Sasa leo kinachofanyika nini? Watu wanashindwa kuwa wanapata kheri, watu wamepuuza kabisa kutoa sadaka, watu wamepuuza kabisa kufanya ibada, watu hawaelewi kabisa kabisa kujua nini kilichoshuka kwa Muhammad. Hizo kheri zenyewe ni zipi? Akatoa tena mfano akasema, ikatokea hapa wewe kuna mtu anataka akupe kitu, lakini wewe umjui na yeye hakujui, so sawa, ama yeye anakujua, je, utapata? Nikampa jibu hamna. Ndo akasema sawa sawa, watu wengi katika umma wetu wanapitia matatizo, wanapitia shida, wanapitia madhara, wanapitia mambo mengi, lakini kubwa hatujitambui. Sisi tupo katika umma bora, ama tupo katika nafasi kubwa, ama tupo kwenye kheri nyingi. Mambo mawili tumejisahau, faswalili wanahari. Hilo na wewe unatakiwa ulitambue. Lakini akasema shekhe, sura hii wanachuoni wengi sana wamejifundisha. Unaweza kuomba mali, unaweza kuomba tunaweza kuomba nini. Unakata anafundisha, tuko tunasoma ukurasa mmoja tu hapa kama mistari mitatu ambao na leo na wewe nataka nije nikufundishe uyaone. So sawa, ni mambo mengi na siri nzito zimejificha hapa ndani, lakini haya mambo huwezi kuyajua. Kwa hiyo kwa kusoma soma tu umetoka umerudi huwezi kuyapata. Na akasema shekhe, ujitahidi kwenye maisha yako, epuka sana kulala. Hakuna mwanadamu aliyevumbua kitu katika usingizi. Bidii yako na nuru yako, ufanyaji kazi wako wa leo utakufanya leo maisha yako yazidi kwenda vizuri. Sasa mimi nitasoma mistari kama miwili. Akasema mankaraa sawa surati Kausar ida 70 marra la kharaja mahbusa hadha mujarrabu kadhalika fi khawas alquran. Wa qala Sheikh Ahmad ibn Muhammad al-Ghafar al-Ma'rufi bil khataha qala sallallahu sa'ara anna man kataba wa alaka alayhi kana lahu hirdha wa hafadha sawa hirdha wa hafadha min al-adahi wa nasru alayhi walam yatlahu lam yatulahu makruhu ma damat alayhi hadhi sura. So sawa, ukiisoma tu hii sura, so sawa, shekhe anasema ukisoma hii sura hii mara 41 tu, so sawa, kipindi wewe inawezekana upo mahabusu ama una ndugu yako yuko jela kafungwa, so sawa, mtilie nia kwa Mwenyezi Mungu, ifanye kama uradi wako, isome. Na watu wengi wanajua kusema dua tu mara moja basi, isome. Unasema mimi na mwanangu na baba yangu na mke wangu ama na mume wangu yuko jela, isome sura Al-Kauthar mara 41, muombe Mwenyezi Mungu atamtoa kwa haki kabisa. La yakhruju mabusu, hajatoka mabuso, fakharaja fahadha mujarrabu, na wengi wamefanya na wakapata bahati hiyo ama wakajaliwa. Sawa sawa, Mwenyezi Mungu amewafanyia wepesi. Lakini huyo shekhe huyo Ahmad ibn Muhammad, yeye aliwahi kusema ukiandika hii sura, Surat Kauthar ile inna atainaka al-kauthar fasalli bika nahari, uiandike tu kadha farani, chukua hata ubani wako maka, ifukize ile utapokuwa nayo ile, unapotembea nayo, labda uweka kwenye mfuko wako wa shati, wengine kwa kwenye kilemba, wengine kwa kwenye wallet na vitu vingine. Kana hiriza wahfaza kula ahdau, utahifadhiwa na Mwenyezi Mungu minal ahdaa wa nasru alayha, na utanusuriwa, lakini utoweza kusikia watu wakusema vibaya, makuruhu, hutakerekwa. Kuna watu leo unawezekana ukakaa naye, jambo anaweza akafanya mtu mwingine anaambiwa yeye, jambo linaweza likamtokea mtu mwingine anaambiwa, ili mradi tunasema mimi na mikosi, mimi na manuksi. Basi wewe njia nyepesi ya kuhifadhi na hilo jambo, hii ina maana maadui wawe wachawi, wawe wezi, waadui wawe vipi, wawe wazungumzaji tu wa mdomo na mambo mengine, basi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu hatakufanyia wepesi, hutazungumza vibaya. Lakini wakasema man qaraa suratul Kauthari 300 marra maudhul khara bi miniyati nasru adaha nasrullahu ta'ala alayhi wa nafuraha bihi mukadhalika taqra ihraj al-masjur wa fasl al-ahkama wa dawaa fa inna Allah ta'ala fastajaba. Sawa, unaambiwa hii sura ukiweza kuisoma mara 300, tena nyepesi tu, mara 300 tu, tia nia pale, lakini usome yani maudhul khara khala, maeneo ya jifiche jifiche, sehemu ambayo watu hawakuoni. Sawa sawa, kama unasoma usiku, ujue usiku ule umekuwa watu kimya kabisa, watu wamelala. Sawa sawa, isome mara 300. Ndugu zangu, nawapeni hizi siri. Sawa sawa, kwa lillahi, mambo haya mazito sana, utakuja kunikumbuka na ukawasaidia wenzako, Mungu atakulipa zaidi na zaidi. Ukisoma hiyo mara 300, eneo lapo kimya, hapo ndo namshangaa mtu anachukua maji yake, anaingia msituni, anatafuta sehemu nzuri kabisa, washa pale udi wake, washa abani wake, ama kupata hata udi tu unaweza kukaa nao, piga fika pale, tia udhu wako vizuri, soma mara 300 kwa nia ya kuepukana na adui. So sawa, nia mojawapo kuepukana na adui, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hatakunusuru ama nasallallahu taala na atakuhifadhi. Sasa wakadhalika takraa ikhraj al-masjuni, ama wewe una ndugu yako yupo jela, ukasoma mara hiyo atatoka. Sawa sawa, lakini fasal hakama vile vile kwenda kwenye mambo ya kesi, sawa sawa, na mambo mengine ambayo wewe unayaona kwako, utie nia, piga mara 300 tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Unataka kazi, unataka watoto, unataka cheo, unataka hivi, unataka vile, unataka vile, una hili, una hili, una hili. Inawezekana mtu unapo Oman, yuko Marekani, yuko hapa, sema shi mimi na matatizo kwa kazini kwangu, niko hivi, nipo vile, mimi na majambo na majambo na nilikuwa kuna watu, kuna mjamaa mmoja anipigia simu ambaye mimi nilimuita mtu aje hapa, amekaa muda mrefu, kapata sheria na yeye anaishi, lakini cha ajabu hataki kuondoka na kashaweza, anaweza kujiweza. Sasa wewe hata usipate naye shida, kakupa mtu kesi kama hiyo, hata kama yuko kwa distance, hata kama yuko Madagascar, yani yuko nchi yoyote duniani, yuko popote, nenda polini, sehemu mtulivu, kasome hiyo dua yako kwa nia, wallahi suma wallahi anatoka. So sawa, hata kama ndugu yako atatoka. Jambo lolote unalokusudia ukiweka nia, Allah atakufanyia wepesi. Akasema mankara halfa yasulu matulubi, sasa yasuluhu matulubi, Utapata unachokihitaji sareha kwa haraka, kadhalika kadhalika ya suluhu maarufa. Basi hii ni iwa ni maarufu sana. Fayakulu fakira aha ayada Allahu ta'ala qadra fa akhbara Sheikh Harij Muhammad Maudhusu wa Sheikh Yaqubu fi Makkah. Kuna shekhe huyo Yakubu alikuwa katika mji wa Maka, nafa Allahu, Mwenyezi Mungu amnufaishe katika mambo ya kheri, amina. Fakara surati Kauthari likulli matrubi halfa marra khaswasa. Sasa ukisikia khaswasa, yani umepigiwa mstari yo. Khaswasan fi jalbi rizqi wal mali wa jalba hala wal mutarabi wa khairu wa fathi na mambo mengine ya khairati, wa fathul khairati wa dhahara tijara na mambo mengine, yani mambo mengi zaidi. Huyo shehe kutoka Maka aliwahi kuzungumza kwamba katika umri wake Mwenyezi Mungu amnufaishe, akasema ukiisoma hii sura mara 1000 haswa katika kuomba riski, kuomba mali ya halali, kuomba umaarufu, kuomba mambo mengine ama kufungua kheri. So sawa, una jambo lako unataka kulifanya, inawezekana unataka kufanya kitu, sema Mwenyezi Mungu naomba unifungulie, mimi nafungua biashara sasa hivi. Piga hii sura. Kuna sehemu mimi nilishakwenda Kahama, kuna watu wananiambia bwana wana shida migodi haipati, haitoi madini na hivi na hivi. Nikasema tusubiri. Nikafika pale nikamwambia jamani, tafuteni ubani zangu hivi na hivi. Akasema amekuja shekhe hapa ametoka milioni 2. Nikamwambia elimu yake ndio imemfanya atake milioni 2. Mimi nataka kitu fulani, nataka kitu fulani. Nikamwambia nileteni tu ubani hapa, nilete hivi, nilete na vile ambayo nikakusudia. Tukakaa pale tukaomba dua, Mwenyezi Mungu akajalia, muda masaa mawili tu ikapigwa kausari 1000, nikasomea pale kwenye maji, nikaambia nendeni mkamwaga katika mgodi wao kuzo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinachoendelea sitaki kukwambia. Fafataha kula khairati, inafungua kila kheri. So sawa, unahitaji pesa, unahitaji mali, unahitaji cheo, unahitaji riski, unahitaji mambo mengine mbalimbali kwa zake Mwenyezi Mungu, basi utakwenda. Lakini mwanachuoni mmoja akasema faktubu fi inas wa tamsahu maha fa inao tashala kula akada wa sahara. Ukiandika hii sura katika kwenye chombo, ukamwagia na maji, ukatia maji, ukatumia kujipaka ama kuoga, inavunja tasi tafusakhu ale akuda, kila kifungo kinafunguka, lakini kama wasihira itatoka kwa zake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni surati Kauthari, ina mambo mengi, ina miujiza mingi sana sana sana. Sheikh kufundisha huko, unaweza kuona wachawi, kumwachisha mtu pombe, huko anataka kukiziwa kila aina ya shida, mtu mwenye tabia mbaya na masuala mengine unaweza kufuatilia. Mimi ni Mwalimu Libuka na Dua Online TV. Usikose vitabu vyangu mbalimbali kwa 150,000. Unaweza kuvipata vitabu 8 kama ofa, lakini unaweza kupata vitabu kimoja, vitabu viwili. So, unachotakiwa kukifahamu, kila ninachokizungumza kiko katika mstari. Kwa hiyo unapohitaji shida yoyote, unahitaji kuuliza, una mawaidha mbalimbali ama una ushauri, basi unaweza kunipigia kwa namba zangu za simu 0655955594. Unaweza ukanipata mimi kwa muda wowote. Kwa wale ambao mpo mbali zaidi na Tanzania, utaangalia hizo kodi zinazopita, utakuja kuona naanza na +2 556 55 9555594. Hizo ndio namba zangu. Usikose kujiunga katika group langu WhatsApp, na ukijiunga huko unaweza kwenda kufahamu mambo mengi sana sana sana. Afwa minkum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.